Na chochote katika vyenye kubadilisha sifa, kwa sababu maji kuyajua kwake ni zile sifa zake tatu: rangi ya maji, harufu ya maji na ladha ya maji. Tukakuta maji haya ladha yake ni ladha ya asili, harufu yake ni harufu ya asili, rangi yake pia na rangi ya asili, lakini yamechezewa ama yameingizwa mkono. Kwa mfano, kitendo cha kuingiza mkono ambao haujauosha kisheria unahukumiwa ni mkono mchafu, ukauzamisha kwenye maji, hata kama mwenyewe unauona ni msafi, lakini labda umekoga nyumbani kwako huko, ukapita njiani ukasalimiana salimiana na watu, umekuja pale umeuzamisha mkono kwenye ndoo ya maji, tukasema kwamba maji haya yanaitwa ni mustamal, kwa kule kuingizwa mkono ambao haujaoshwa pembeni. Lakini kama mikono itaoshwa pembeni, kisha ukatumia mikono ile kwa mfano kwa ajili ya kutawadha, kwamba ndiyo mikono yako ndiyo chombo, manake hakuna kopo wala hakuna kata wala kikombe cha kuyachotea maji, yapo kwenye beseni. Kwa hiyo katumia hii mikono yako kuwa ndiyo chombo, lakini baada ya kuiosha nje, kabla ya kuizamisha mle, hiyo haina shida wala haina neno. Lakini kule kuizamisha ilhali haujaiosha nje, maji yale tukasema au tumefundishwa kuwa ni maul mustamal, na tukasoma maji ya aina ya nne ni maul mutanajis, ni maji ambayo yameingiwa na najisi kwa mafungu yake yote mawili yale, almaul qalil walmaul kathir. Tulielezewa namna gani unaweza kuyahukumu maji katika aina hizo nne au katika namna hizo nne. Tunaamini Mwenyezi Mungu somo lile ameweza kulimakinisha katika fahamu zetu na kuweza kuishi nalo na kulitumia kwa faida na maslaha ya kuzifanisi ibada zetu na kuzifanya katika utaratibu na usahihi ambao umetuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaendelea na faslu inayozungumzia sababu za majosho ya lazima, sababu za kuoga au kukoga kwa ulazima. Katika sharia kuna majosho yanaitwa ni majosho ya lazima na kuna majosho ni majosho ya sunna tu, kwamba yawezekana mtu akakoga ama asikoge vyovyote atakavyokuwa, lakini hayazingatiwi sana kama ambavyo yanazingatiwa haya tutakayoyasoma leo. Anasema faslun, kipambanuzi, mujibatul ghusli sita, mambo yenye kuwajibisha josho ni mambo sita. Mujibatul ghusli, mambo yenye kuliwajibisha josho, manake mambo yenye kulazimisha kukoga josho la kisheria ni mambo sita. La kwanza, ilajul hashafati fil farji, la kwanza ni kuzamisha kichwa cha dhakari katika tupu ya mwanamke. Ilajul hashafati fil farji, kuzamisha kichwa cha dhakari katika tupu ya mwanamke, kwa maana ya kuingilia tendo la ndoa. La pili, wa khurujul manii, na kutokwa na manii. Wa khurujul manii, na kutokwa na manii. Kinachozingatiwa ni kule kutoka kwenye manii, sababu yoyote itakayokuwa, lakini imepelekea mtu manii akamtoka, basi kile kitendo cha mtu kutokwa na manii, ana wajibu au ana lazima ya kwenda kukoga josho la kisheria. La tatu, walhaidhu, josho la tatu ni josho linalotokana na hedhi. Ni josho ambalo mwanamke anapopata ada yake ya mwezi, anapokuwa amekamilisha na akathibitisha kuwa imekwisha, Ili arudi katika utaratibu wa kiibada analazimika kukoga josho la wajibu, walhaidhu, na josho linalotokana na hedhi. Lakini wanifas, na nifas ni josho linalotokana na damu ya uzazi. Na mama zetu hawa, dada zetu, wake zetu wakishazaa huwa wanaingia katika ada ya mzunguko wa masiku kadhaa. Kwa sababu ya kule kuzaa, ile damu inaitwa ni nifasi. Hutokea watu wakasema ni hedhi kubwa. Ile ni nifasi, sio hedhi kubwa. Hedhi ni kitu kingine na nifasi ni kitu kingine tofauti. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo nifasi na nifasi maanake na josho au na ulazimu wa kukoga kwa mwanamke kwa sababu ya kutokwa na nifasi. Nifasi ikimalizika, basi mwanamke ana wajibu wa kukoga josho la wajibu kisheria. Walwilada, na kuzaa. Walwilada, na kuzaa. Mwanamke kitendo cha kuzaa tu kwamba amezaa, manake amejifungua, ana wajibu wa kutakiwa kukoga kwa kile kitendo cha kujifungua. Na josho la mwisho na la sita, wal mautu, na kifo. Mwanadamu akipatwa na kifo tayari ana wajibu wa kufanyiwa josho. Ukiyachunguza mambo haya sita, ambalo la kwanza ilajul hashafati fil farji, kuzamisha kichwa cha dhakari katika tupu ya mwanamke kwa maana ya tendo la ndoa. Tena alfarji maana yake ni tupu ya mbele, tumefahamiana. Wa khurujul manii, na kutokwa na manii. Wal haidhu, na kumalizika kwa hedhi ama kutoka kwa hedhi. Wanifas, na nifasi. Walwilada, na uzazi ama kuzaa. Walmautu, na kifo. Mambo haya sita, matano ni wajibu wa mtu mwenyewe kuyafanya kwa kuwa yuko hai. Matano ni wajibu wa mtu mwenyewe kuyafanya kwa kuwa yuko hai, lakini moja ila sita ni wajibu kwa wale waliokuwa naye baada ya kifo cha yule mfu alokufa. Wale wanaomzunguka waliokuwa hai ndio wajibu kwao kuhakikisha yule anakoshwa. Ina maana asipooshwa yule, dhambi hazimhusu maiti. Alokufa ndio ameshakufa, dhambi zinamhusu huyu aliyekuwa hai na akashuhudia kifo chake, lakini akashindwa kuitekeleza haki hii ya wajibu kwa yule aliyekufa. Tumefahamiana? Kwa haya ni majosho sita ambayo kisheria ni lazima Muislamu ayafahamu, na si majosho kwa maana ya utofauti wa majosho, bali ni majosho kwa maana ya utofauti wa sababu. Sababu sita hizi, yoyote itakayomtokea mwanadamu ana wajibu wa kukoga kisheria. Yoyote itakayomtokea mwanadamu ana wajibu wa kukoga kisheria. Lakini pia majosho haya sita yamegawanyika baina ya mwanamume na mwanamke. Kuna majosho matatu yana ushirikiano, kwa maana anakoga mwanamume na mwanamke pia, yaani maana yake ni sababu ambazo zinaweza zikamkuta mwanamume na ni sababu ambazo zinaweza zikamkuta mwanamke pia. Lakini kuna sababu tatu hizo ni za mwanamke peke yake, wala mwanamume hazimhusu. Ilajul hashafati fil farji, kukutana katika tendo la ndoa ni josho linalomhusu mwanamume na mwanamke. Khurujul manii, kutokwa na manii ni josho ambalo linaweza kuwa la mwanamume, linaweza pia vile vile kumhusu mwanamke. Mwanamke naye akitokwa na manii naye pia anatakiwa akoge. Walmautu, na kifo, mwanamke pia anakufa. Haya matatu, sababu tatu hizi. Lakini alhaidhu, hedhi, alnifas, nifasi, alwilada na kuzaa, Sababu hizi tatu zinamhusu mwanamke peke yake. Kwa hiyo katika mambo sita haya, mwanamke yote sita linaweza likamkuta lolote katika hayo mambo sita, lakini mwanamume yeye sababu zake ni tatu tu katika hizo sababu sita za josho la wajibu. Tumefahamiana? Haya, anasema mujibatul ghusli, mambo yenye kuwajibisha kukoga sita, ni mambo sita. Na la kwanza akatuambia ni ilajul hashafati fil farji, ni kuzamisha kichwa cha dhakari katika tupu ya mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatuelezea, wa in kuntum junuba fatahhiru fatahharu. Anaizungumzia janaba, njia yake ya kutolewa katika mwili wa mwanadamu ni tahara, kwa maana ya kukoga. Sawa. Sasa janaba inapatikana kwa njia zisizopungua mbili. Njia ya kwanza ni ilajul hashafati fil farji, kuzamisha kichwa cha dhakari katika tupu ya mwanamke. Lakini njia ya pili ni ile sababu ya pili iliyotajwa, khurujul manii, kutokwa na manii. Zote sababu hizi mbili zinawakilisha au zinatengeneza janaba kwa mwanadamu. Kwa nini haseme ilajul hashafa, kuzamisha kichwa cha dhakari? Kwa nini asingesema tu ilajul dhakar, kuizamisha dhakari katika tupu ya mwanamke? Kwa nini kataja kichwa, hakutaja dhakari yote? Akiwa na maana kwamba hata kama ikiingia kidogo ile dhakari, kile kitendo cha kuingia katika tupu ya mwanamke, hata kama imeingia kidogo, tayari pashapatikana janaba kwa hawa wawili, wanatakiwa wakoge kisheria. Kwa hiyo sikujie fikra kwamba mbona kidogo tu, hiyo kidogo tu isimeingia, basi ni wajibu. Lakini pia ukisoma katika fiqh wanakuambia ilajul hashafa fil farji, na vitabu vingine wakasema hata kwa makadirio yake. Sasa yawezekana mwanamume amepatwa na mtihani aidha wa maradhi au kapatwa na mtihani wa lolote lilotokea likapelekea akakatwa kichwa cha dhakari yake. Tuko pamoja? Kichwa ndicho kilichofanyaje, kilichokatwa, aidha kwa maradhi au limetokea la kutokea ikapelekea amekatwa. Kama alikwenda kukoga mtoni akang'atwa na mdudu, kama alikatwa tu kwa mashakila ya kilimwengu, lolote litakalokuwa, lakini amekatwa kile kichwa, kwa maana yake dhakari bado imebakia. Basi hii sehemu iliyobakia nayo bado patakadiriwa vile vile kitakachoingia, hata kama ule uingiaji wenyewe ni mfano kama ingekuwa kichwa kipo, ingekuwa ndio sehemu ya kichwa tu ndio iliyoingia. Ikiingia hivyo kidogo, pia lazima atakiwa akakoge josho la wajibu. Tuko pamoja? Kuna watu wao hudhani kwamba wajibu wa josho la janaba au janaba linampata yule ambaye ameingilia mpaka akamaliza. Kuna watu hudhani hivyo kwamba ili liwe janaba, maanake mume na mke wamekutana katika tendo la ndoa mpaka wakafikia ukomo kwamba umeridhika, sasa tumemaliza, ndio janaba limepatikana hapo. Au mwingine hudhani kwamba ili liwe janaba lazima mwanamume azamishe, manake aingize dhakari yote, atoe pengine mara moja, mara mbili, mara tatu, ndio tunasema sasa huyu amepata janaba. Sheria haisemi hivyo. Sheria inasema hata ukiingiza kidogo tu, kwamba sasa ameingiza tayari ana wajibu, anatakiwa akakoge josho la wajibu. Tumefahamiana? Lakini pia laweza likaja swali, huyu mwanamume Ameingilia kweli, au huyu mwanamke amefanya kweli mapenzi. Sawa. Siku hizi kuna ushetani umeingia, kuna uibilisi ulioingia katika maendeleo duniani. Kuna masingo madha siku hizi, kuna masingo madha, yani hao hawaolewi, washavuka huko nyuma, nakwambia stress na wanaume tayari washaamua kuziweka pembeni wao. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba na maumbile ya kike, manake lazima watakuwa wanahitajia tendo la ndoa, lazima watahitajia tendo la ndoa. Sasa wako wengine kwa kuwa hawataki stress na wanaume, wanaume wanachosha, wanaume wanakera, wanaume wanaudhi, wanaume wana matatizo, wanaume wana kila aina ya balaa. Mwisho wa siku wanaamua kwenda kutafuta mnyama. Mwingine anaishi na punda, mwingine anaishi na mbwa. Tumeelewana vizuri? Akaamua kwamba mnyama huyu mimi ndio mwenzangu mimi huyu. Na ikawa kila akiwa na hamu ya kufanya mapenzi, yeye humchukua yule mnyama ndo akafanya naye kama binadamu mwenzie, na hustarehe na akafika mwisho. Huyu naye vipi, akoge asikoge? Kitendo cha kuingiliwa, hata kama alimuingilia ni mnyama, anatakiwa lazima akakoge, maanake tayari hiyo ni janaba. Tumeelewana uzuri hapo? Tuko pamoja? Lakini watu wakaenda mbali zaidi katika huo ushetani, ikafika wakati pia kwa kutaka maisha na maendeleo, tumekwenda kwa wataalamu kwa tunahitaji mambo maendeleo, maisha yaende. Kila siku tumekwama, kila siku ugali bamia tushachoka, kila siku dagaa tushavichoka, maharage kila siku. Walipokwenda kutafuta huo mwanya wa kupata maisha mazuri, wakapewa masharti, kaambiwa kwamba fulani yule amekwenda kwa mtaalamu, kwenda huko kapewa masharti, kaambiwa bwana, katika masharti unatakiwa kuyafanya, mojawapo tafuta mtu aliyokufa ufanye naye mapenzi. Umeelewana? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, iyadhu billahi min dhalik. Au imetokea tu katika nyumba amekufa alokufa, maiti iko ndani, kama ni mochwari, kama ni nyumbani, akapita mwanamke kwa ushetani wake, akajikuta tu anataka kufanya naye yule maiti pale mapenzi, akaenda akajiingilisha, manake akajifanyisha mapenzi kwa yule maiti. Tumefahamiana? Tumesema katika sababu za josho, sababu ya kwanza ni ilajul hashafa fil farji, ni kuzamisha kitu cha dhakari katika tupu ya mwanamke. Hawa wakikutana wako hai, manake wote wawili wana jukumu la kufanyaje? Na kukoga janaba. Sasa mwanamke amekwenda kujizamisha kwa mwanaume aliyekufa, sawa. Huyu aliyekuwa hai ana jukumu la kukoga, lazima akakoge janaba. Umeelewa vizuri? Yule aliyekuwa amekufa pale akaenda kuingilishwa, kufanyishwa yale mapenzi, kama alishakoshwa hana wajibu wa kurudia kuoshwa. Si tumeelewana vizuri hapo? Tuko pamoja? Anaweza akarudiwa kuoshwa kwa maana ya sunna, lakini sio kuingilia kuoshwa kwa maana ya wajibu. Tumeelewana vyema? Lakini pia yuko mtu katika sheria anaitwa al-khuntha al-mushkil. Al-khuntha kisheria ni mtu mwenye ala mbili, mwenye tupu mbili. Kuna kipindi fulani ilitoka story huko duniani huko, Kwamba kuna mtu alikuwa ni mwanamume akafanyiwa upasuaji akawa ni mwanamke, baada ya muda akabeba ujauzito. Ikawa ni kihoja kikubwa, mwanamume alogeuza jinsia kuwa mwanamke anabebaje ujauzito? Sasa ukisoma katika sheria, yule si kwamba alikuwa mwanamume kabadilishwa kuwa mwanamke, bali alikuwa ni khutha almushkil, yani mwanadamu mwenye tupu zote mbili, mwanadamu mwenye tupu zote mbili, maanake tupu ya mbele ana tupu ya kike na ana tupu ya kiume. Tuko pamoja? Sasa huyu mwenye tupu zote mbili naye akimuingilia naye anatakiwa akakoge, au akifanya mapenzi anatakiwa naye akakoge vile vile. Tuko pamoja? Na maelekezo au masomo tuliyopokea, mara nyingi mwanadamu akija katika maumbile hayo huwa sio kwamba zote zile zinafanya kazi pamoja, bali mwenyewe pia anakuwa ana isharat na dalili zinazoonyesha wapi alipo mili, wapi alipopondokea, kwamba na tupu mbili, lakini ya kiume ndio inayofanya kazi ama ya kike ndio iliyokuwa hai inayofanya kazi. Kwa hiyo anahukumiwa kwa ile tupu yake, lakini akifanya mapenzi manake anakwenda kukoga janaba kama ilivyokuwa kwa mwingineo. Tumefahamiana? Kwa hiyo ilajul hashafati fil farji, kuzamisha kichwa cha zakari katika tupu ya mwanamke, kwa maana ya kufanya mapenzi kwa hali yoyote, hata kama ile anaingiza tu imepigwa hodi wakaacha, kama alishaingiza japo kichwa cha zakari, anatakiwa kutoka pale akakoge janaba. Sasa anakutana na mkewe siku alikuwa hajafunga mlango stara, wanataka kuanza tu, mara watoto wameingia kurupu kurupu, wakajifunika wakajistiri tena, mambo yameishia hapo. Kama ilipatikana hiyo nafasi ya japo kiasi cha kichwa cha zakari kimeingia, basi wana wajibu au wana jukumu la kwenda kukoga. Sawa. Jambo la pili akasema khurujul manii, kutokwa na manii. Manii ni haya maji ya uzazi maarufu yenye kufahamika. Mwanadamu akitokwa na manii kwa hali yoyote ile, kwa hali yoyote katokwa na manii, imethibiti kwamba haya ni manii yaliyomtoka, basi ana wajibu wa kwenda kukoga josho la wajibu, lazima akakoge kujitaharisha. Tumefahamiana? Kilichotoka ni manii. Manii yanajulikana miongoni mwa sababu zake hutoka kwa kuchupa, bitadafu, kwa kuruka. Sawa sawa, hayatoki kama unavyotoka haja ndogo vile, bali huchupa. Utokaji wake, akitoka mwenye kutokwa na manii huwa kuna ladha anayohisi kihisia kwa ule utokaji wake. Ni manii hayo. Harufu yake ni mfano wa ngano iliyotiwa maji, unga wa ngano ukatiwa maji, ngano mbichi bado tunasema, au ute wa yai. Ute wa yai ulikauka, harufu yake ndio mfano wa harufu ya manii. Sasa ikatokea moja katika hizo dalili zikakuthibitishia kwamba hichi kilichotoka hapa ni manii. Maanake sio lazima dalili zote uzipate hizo, sio lazima dalili zote uzipate, lakini ikatokea miongoni mwazo ukazipata kwamba kwa dalili hii haya ni manii haya, basi jukumu lako ni kwenda kukoga janaba, au jukumu la aliyetokwa au aliyepatwa na hali hiyo ni wajibu wa kwenda kukoga janaba. Tumefahamiana? Haya, jambo la tatu akasema walhaidhu, na hedhi, na mwanamke kutokwa na hedhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani alipoizungumzia masala ya hedhi, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Sawa. Mtume aliulizwa kuhusiana na masala ya mwanamke anapokuwa katika hedhi. Mume kauliza kwa Mtume, Rasulullah, vipi kuhusu mke wangu akiwa katika ada yake ya mwezi, hali ikoje au hukumu ikoje? Akaambiwa kwamba masala ya hedhi kwa mwanamke, hedhi ni kero, ni uchafu, ni tabu, ni udhia unaompata mwanamke katika kipindi kile. Fa'tazilu nisaa fil mahid, basi hakikisheni mnajiepusha nao katika kipindi kile. Manake msiyafanye yale ambayo mlikuwa mkiyafanya nao wakati hawana hedhi. Na kwa maelekezo yanatuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi ni ruhusa kumtumia au kustarehe naye kuanzia kitovuni kwenda juu na mapajani kushuka chini, sawa. Lakini lile eneo husika linalotokwa na ile hali yake ya mwezi usihusike nalo wakati yupo katika ada yake ya mwezi. Ndio hivyo hivyo pia akiwa katika ada yake ya uzazi ya nifasi, ni hivyo hivyo. Kama kuna adha wanawake wanaipata, basi ni kipindi hiko cha hedhi. Hata majumbani mwenu na wake zetu hao, basi hata barabarani pia kuna mwanamke unaweza kumjua kwamba huyu anaonekana yupo katika ada kwa sababu tu ya vile unavyokutana naye na uzungumzaji wake. Siku hizi kuna mambo ya haki sawa, madukani mwesi wapo pia wafanya biashara kwenye madaladala wako makondakta pia, kwa maanake tunakutana nao sehemu nyingi wale. Kwa kuna mazingira unaweza kukutana na mwanamke, yani vile wewe unavyoongea naye na vile yeye anavyokujibu, kama mjuzi unajua kwamba huyu yuko katika ada yake, sipaswi kuzibishana naye, kwa sababu ni kipindi ambacho yani miili yao inakuwa na joto, ina hasira, wanakuwa na ghadhabu sana, na kufahamu anaweza kutenda kibao, yani hasira muda wote ni hasira, hasira. Mwingine vile akikaribia tu, basi wewe utamuuliza moja na kukujibu na kujibu mkato mkato, usigombane naye. Adha unayoipitia ni kubwa kuliko unavyofikiria. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amewapa mfumo wa kufanya service miili yao kila baada ya muda fulani, kwa sababu ya kutoa ule uchafu katika mwili. Ni uchafu ambao unaathiri vitu vingi katika mwili, vitu vingi sana. Kila kitu katika mfumo wa mwanamke, basi yale makapikapi yake yanatoka kupitia hedhi, afya, akili, kila kitu katika mwili wa mwanamke. Na ndio maana ukikutana na wale ambao sasa hutumia madawa kujizuia, sio kwamba wanasaidia, bali wanajipa madhara wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa mfumo unaowarahisishia miili yao kuwa katika mzunguko wa kujisafisha yenyewe, lakini wao wanazuia, wako wanawake wanazuia. Sasa ile yote ni katika kuharibu mfumo wa maumbile ya mwanadamu, kwa sababu tumbo la mwanamke ndilo linalobeba mwanadamu kiumbe, sawa sawa, tofauti na tumbo la mwanamume. Sasa mahala ambapo anakuja kuishi kiumbe wa Mungu, kuna mfumo Mwenyezi Mungu anautengeneza wa mwanamke kupatikana kutengenezeka mayai ambayo kama Mwenyezi Mungu amemwandikia kupata watoto kupitia mayai hayo, ndipo watakapohifadhika na watoto.
Mayai yale yana muda wake, yana expiry date yake. Ikifikia hapo, maana yake mayai yale hayafai tena, inafanyika mabadiliko yale ya kutoka na kutengenezeka mayai mengine mapya yatakayoweza kuhimili na kukubali kubeba kiumbe tena, ikiwa Mungu amekiandikia hivi. Sasa kuzuia kwamba sitaki sasa hivi hayo yatoke wakati yasha expire, ni sawa sawa na wewe umekwenda dukani unataka bidhaa alafu ukapewa bidhaa iliyo expire, unakwenda kula, ni madhara gani unaingiza katika mwili wako? Madhara makubwa. Sasa itakuwa ni ajabu mwanamke huyu akienda dukani kununua bidhaa, kama ni kwenda kununua sijui maziwa, kama ni kwenda kununua biskuti ama unga ama chochote alichoenda kununua, akaangalia expire date, hakija expire hichi, akajiridhisha kwamba hakija expire, na kama kime expire akagombana na muuza duka, sitaki kime expire, nitakushtaki, unatuuzia bidhaa mbovu. Akamrudishia kwamba haitaki tena. Alafu mwanamke huyu baadaye akaenda pharmacy akanunua dawa za kumzuilia asipate hedhi kwa sababu ana ratiba zake. Itakuwa ni ajabu kubwa hiyo, maanake umezuia kuingia matatizo, ilhali na wewe pia umezuia kutoka matatizo katika mwili wako. Tuko pamoja? Kwa Mwenyezi Mungu ameweka mfumo wa maana kubwa katika maumbile ya mwanamke, ndio maana ikawa mtoto bado haingii katika hedhi, ikafika wakati kwamba amevunja ungo, anaingia katika hedhi. Unakwenda wakati, nafika wakati arudi tena sinul yasi, hapati tena hedhi. Ndio mfumo na mpangilio ambao Mwenyezi Mungu ameuweka. Sasa wale dada zetu ambao wana tabia au mama zetu, shanga zetu ambao wana tabia ya kutumia hizo mbinu za kisasa za kuzuia, wajue kwamba wanaizuia sumu ibaki katika mwili iendelee kuwadhuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishaweka mfumo ambao ile sumu yenyewe inakaa, baada ya muda inatoka, maisha yanaendelea. Ni sawasawa tu unapokunywa maji ukakaa, baada ya muda maji yale yamejikusanya, yamejichuja, yanayotakiwa kuijenga afya yanaendelea katika mfumo wa kujenga afya, na yale yanayotakiwa kutoka kama ndio uchafu na sumu kutoka nayo, ndio unapojisikia kwenda msalani na kwenda msalani ukatoka. Sasa wewe umefikia wakati baada ya kula na kunywa umepata hali kwamba nahitaji kwenda msalani, alafu ukajizuia tu tokea saa 11 wewe unaona tabu kuinuka kwenda msalani, inafika mpaka magharibi wewe unaona tabu, mpaka isha nitakwenda nyumbani kwangu, maana vyoo vya hapa sivielewi. Unajitengenezea matatizo katika afya yako, kwa sababu ile ni sumu ambayo mfumo Mungu anautengeneza, muda wake wa kukaa katika mwili ushafanyaje? Ushakwisha, haitakiwi tena kukaa mwilini, inatakiwa itoke. Wewe unapoizuia, maanake unalazimisha iendelee kubaki. Na kawaida ya sumu, ukiambiwa ni sumu inatoka, maanake vile ni vijidudu vyenye athari katika mwili, sawa? Ni seli ambazo hazina faida katika mwili, wasomi wenyewe wanajua ya mambo. Lakini kuna matatizo katika mwili wako, haya inatakiwa yafanyiwe mfumo tiba haraka sana. Kwa kitendo cha kuchelewa kwenda msalani kupata kile choo kidogo ama choo kikubwa, maanake unakataa ule mfumo Mungu alioweka, unatengeneza mfumo wako ila hali mwenyewe hujijui ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana? Kwa hiyo hedhi kwa mwanamke aelewe kwamba unapofikia wakati wake wa hedhi, sio afya kuizuia kutokana na mambo yake aliyokuwa nayo, eti kwamba itakuja kutoka baadaye. Na si hivi tu, bali hata katika Ramadhani pia, mwezi wa Ramadhani wako wanawake hawapendi kuwa na madeni madeni wao, kwamba kukaa na madeni kwamba nifunge Ramadhani niachie siku ngapi nitakuja kufunga mbele ya safari, naona tabu mimi, akaamua kutumia dawa ili mradi afunge Ramadhani nzima. Si vyema kiafya.
Japokuwa zipo kauli za wanachuoni wengine wanasema inaweza kama kathibitisha hicho mdhuru kiafya anaweza akafanya, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliweka hilo jambo, maana yake ni kwamba anajua maumbile ya mwanamke alivyo na anachohitajia, na ndio maana Qur'ani ikaelekeza hivi, wayasalunaka 'anil mahid. La kwanza Mwenyezi Mungu alisema kul huwa adha, kwanza mjue hiyo ni kero na ni tatizo. Fa'tazilu nisaa fil mahid, wapo katika kipindi kigumu sana, jukumu lenu na mnachokifanya msijiweke karibu karibu nao, kwa sababu sio wao tena hao. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, wala msiwakaribie mpaka watakapokuwa tahara, manake wala msikutane nao mpaka watakapokuwa tahara. Ni haramu kumwingilia mwanamke akiwa katika ada yake. Nilipata kuulizwa siku moja, vipi kuhusu mwanamke aliokuwa katika ada yake akamaliza ada yake lakini hakukoga? Nimerudi nyumbani, mke wangu nina hamu naye, sawa, maji hayatoki kwa wakati ule mpaka akachote huko, na mimi ndio nina hamu, naweza nikakutana naye ilhali bado hajajitayarisha? Ni haramu. Jawabu ni haramu, haifai mpaka ajitayarishe. Ukiambiwa usimwingilie mwanamke anapokuwa katika hedhi, sio tu wakati ule damu inatoka, bali wakati ule ameingia kwenye hedhi mpaka pale atakapojitaharisha, ndio lile katazo limeishia pale. Kamaliza hedhi yake leo, akaona tabu kujitaharisha, atajitaharisha kesho, basi usikutane naye. Tumeelewa na uzuri? Na wenyewe wanafahamishwa namna ya kufanya katika kujitayarisha kwao. Kukutana na mwanamke katika hali kama hiyo ni kujitafutia madhara vile vile, magonjwa haya. Ndio maana magonjwa kila siku hayaishi kwa mambo kama hayo hayo. Nadhani tumeelewana. Na jambo lingine, jambo la nne, walwilada. La jambo la tatu ni wilada. Jambo la tatu ni hedhi, jambo la nne ni nifasi. Nifasi ni ile damu ya uzazi. Mwanamke anapozaa, baada ya kutokwa na damu kwa muda wa siku 40 ama miezi miwili, kwa maana siku 60 ndio wingi wake, na uchache wake ni mara moja. Hedhi uchache wa mwanamke ni masaa 24, lakini mara nyingi wanawake wengi hupata hedhi ni siku 6 mpaka 7, lakini zaidi, maana kipimo cha mwisho cha mwanamke kupata hedhi ni siku 15. Zikizidi siku 15, hiyo haitwi hedhi, bali inaitwa ni istihadha, damu ya ugonjwa. Anatakiwa muone daktari haraka sana. Tumefahamiana? Na ukiambiwa ni siku 15 ndio mwisho, haina maana kwamba aanze kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 15 inatoka tu. Yaani anaweza mfano akapata tarehe 1 ikamtoka, 2, 3 ikatoka, tarehe 4 ikakatika, tarehe 5 ikatoka tena, tarehe 6 ikatoka, tarehe 7 ikakatika, kakaa tarehe 8 akakumbuka imetoka tena, tarehe 9 ikaendelea, 10, 11, 12 ikakatika, 13 ngoja leo nikoga, atakoga ikatoka tena, mpaka 14, mpaka 15 ndio imekatika. Hizi zote ndio zinahesabika siku 10 na ngapi? 15. Ikizidi hapa tarehe 15 sasa, hiyo inakuwa ni siku ya 10 na ngapi? Ya 6, 16, ambayo kisheria anaitwa mwanamke ana damu ya ugonjwa. Kauli ya kusema siku 15 sio kwamba ni siku tu zinazotoka damu, kwamba hesabu imeanza kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 3, labda tarehe 4 na 5 haikutoka, ikatoka tarehe 6. Kwa hiyo akachukua zile 3 na hii ya 6 ndio ya 4, sijui ya 7 hii ndio ya 5. Sio hivyo, bali tokea siku ya mwanzo alipoanza kupata ile damu mpaka siku aliyothibitisha kuwa sasa imekatika, mjumuiko wake zile siku zote ziwe 15 ndio kipimo cha mwisho. Zikizidi 15 Hiyo damu inaitwa ni istihadha, anatakiwa muone daktari. Fahamiana? Na ukiambiwa wanawake wengi wanapata siku 6 mpaka 7, maanake mwingine aliwahi kuuliza siku moja, tumesoma kwamba wanawake wengi wanapata hedhi siku 6 ama 7, na yeye alikuwa ni mwanamke akauliza, asema lakini mimi napata siku 3, imezidi sana 4, hii nayo ikoje? Jambo ni hilo hilo tu, kwani 3 4 haipo katika 6? Sipo ndani ya 6. Ikiwa anapata 2, anapata 3, anapata 4, ndio 6 hizo ama 7. Tumefahamiana vyema. Wiki ijayo tutakuja kueleza, kuna maneno mengi sana kwenye masuala ya hedhi na nifasi kwa wanawake. Wiki ijayo tutakuja kueleza masuala ya swala, tutaongeza hicho kitu cha ziada, matatizo ya swala kwa wanawake wanapoingia katika hedhi na wanapomaliza hedhi yao. Tumefahamiana, kuna matatizo mengi sana. Mwanamke analipa swala ipi wakati ameingia katika hedhi? Anapomaliza hedhi swala ipi anatakiwa alipe? Kuna matatizo mengi sana kipande hicho. Tunaishi na wake zetu, madada zetu, mabinti zetu wana madeni ya swala bila ya kujijua, na sisi pia hatuwasaidii kuwaelimisha. Inshallah wiki ijayo tutakuja kupeleka sawa. Tumefahamiana? Hiyo ni hedhi, na nifasi ndio hiyo, siku moja, kwa maana maji mara moja, au 40 yauman au 60 yauman, 40 au siku 60. Lakini wanawake wengi ndio siku 40. Ndio hata pale ukasikia mzazi amejifungua, 40 yake ni lini? 40 yake siku fulani. Hiyo ameificha tu 40 ya mtoto anasema, lakini bali kwa inakusudiwa ni 40 kwa maana toka amejifungua leo amepata tahara. Tumefahamiana uzuri. Na jambo la tano ni walwilada, kujifungua, kuzaa. Hivi pia ni vitu viwili tofauti kati ya nifasi na wilada. Nifasi ni damu anayoipata mwanamke baada ya kuzaa, ikatoka muda siku 40 ama siku 60 ama ile mara moja tu. Wilada ni kile kitendo cha kuzaa chenyewe, kule kuzaa kwenyewe sheria inamwambia mwanamke anatakiwa akoge josho la waji. Tumeelewana? Na jambo la mwisho, walmautu, na kifo, mtu anapokufa, sisi tuliokuwa hai tuna wajibu wa kumuosha josho la waji. Nadhani tumeelewana hayo mambo sita ama hizo sita ndio sababu za mtu kutakiwa kukoga josho la wajibu kisheria. Yoyote utakayopata katika hizo sababu sita, basi elewa kwamba una jukumu na una wajibu wa kwenda kukoga josho la wajibu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuyashike haya na kuyaweka katika fahamu zetu na kuishi nayo kwa ajili ya kuzifanisa ibada zetu. Muda wa adhana umefika, tukaadhiniwe, kisha baada ya adhana kama kuna swali lolote basi tutalisikiliza inshallah. Lolote katika haya tuliyosoma? Hakuna. Basi leo nitawauliza mie, kwa kuwa leo hamna maswali, nitawauliza mie. Na nikumbusha nini bwana? Sisi tumesoma kuhusiana na masala ya kukoga, sababu sita za lazima au zinazomwajibisha mwanadamu kukoga: tendo la ndoa, kutokwa na manii, mwanamke kupatwa na hedhi, mwanamke kupatwa na nifasi, mwanamke kuzaa na mwanadamu kufa. Ndio tulichosoma leo.
Naam, wewe unaogopa kuulizwa. Wa alaikum salaam.
Swali langu liko kwenye sehemu ya mwanamke kukoga ile nifasi, sijui ananuia vipi na anakogaje.
Swali lake anauliza mwanamke kukoga ile nifasi, hajui ananuia vipi na hajui anakoga vipi. Hiyo ndio darsa itakayofuatia baada ya darsa hii tuliyosoma leo. Leo tumesoma mujibatul ghusli. Darasa itakayofuata ni somo linalohusiana na huko kukoga, furudhul ghusli. Ila kwa uchache, kukoga ni mambo mawili kisheria. Kwanza ni kunuia, na jambo la pili ni kueneza mwili mzima maji, au kueneza maji katika mwili mzima. Hiyo ndio maana ya kukoga. Nia ni kutokana na josho gani unakoga au josho gani muhusika anakoga. Lakini nia inayokusana majosho yote hayo tuliyotaja hapo ni nawaitu raf'a alhadathi alakbar, nimenuia kuondosha hadathi kubwa. Hiyo ni kwa wepesi kabisa, sawa. Nawaitu raf'a alhadathi alakbar, nimenuia kuondosha hadathi kubwa. Hiyo inakusanya hedhi, nifasi, wilada, janaba, khurujul mani, yote yanaingia humo. Lakini ukitaka moja moja, inshallah kwenye darasa yake wiki ijayo au darasa inayofuata tutatoa zote hizo moja moja baada ya nyingine. Lakini kiufupi ni hivyo. Mambo mawili ukiona ni machache, lakini ni magumu sana, na hasa hasa hili la pili la kueneza mwili wote maji. Yaani hapa ndo kwenye kukoga hasa. Nia ni simple kama hivyo tulivyosema kwamba nimenuia kuondosha hadathi kubwa wakati unaanza kukoga au wakati muhusika anaanza kukoga, sawa. Lakini mambo yanakuja kwenye huko kueneza mwili maji, hapo ndo kwenye majanga mazito na ndo kwenye mashakili mengi hapo. Hapo ndo kwenye watu kwa wanakoga na wengine wanajimwagia maji, ndio hapo. Umefahamiana vyema. Inshallah wiki ijayo tutaifafanua vizuri hilo, tutagusa kidogo yale masala ya swala na hedhi, alafu moja kwa moja tutaingia katika hayo mambo mawili, kwa sababu tukiyafungua sasa hivi hapa muda hautatosha. Mwili wa mwanadamu unakuwa na nyingi sana, lakini kifupi ni hivyo kwamba kueneza mwili kwa maji, mwili wote na kila kilichomo katika mwili wake, mwili wa mwanadamu, yani mwili wa yule mwenyewe aliyopatwa na jambo, asije akahusisha vitu ambavyo sio katika mwili wake. Maanake siku hizi kuna mambo tunahusisha katika miili ilhali sio miili, sawa. Mfano tu mwepesi, kucha za kubandika. Kucha za kubandika sio mwili wake, kucha za mwenyewe nani atamjui yeye mwenyewe, kwa sababu kazinunua tu, lakini sizo alizoumbwa na nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ndio Sheikh mmoja anasema wanawake siku hizi wamekuwa kila kitu hawaridhiki nacho alichopewa na Mungu. Kila kitu siku hizi anataka kubadilisha. Mweupe anataka awe mweusi, mweusi anataka awe mweupe. Nywele zake za kipilipili hazitaki, anaanza kuweka mawigi, na mawigi nayo yana balaa kubwa. Kuna wigi la bluu, la njano, jeusi. Unakutana na mwanamke nywele zina rangi mpaka unajiuliza huyu Mzaramo, Mdengereko, mnani huyu? Mambo yameendelea. Kucha hizo ndio hatari. Kuna kucha zina vidoadoa, kuna kucha zimefanyaje, na mikucha mirefu balaa. Na hapo salamu. Anasema swali lake lipo katika masala Amezamisha lakini hakufika kileleni. Sawa? Tulisema pale pale mwanzo, yule sababu aliposema ilajul hashafati fil farji ndio sababu ya kwanza ya kukoga, alafu mbele akasema sababu ya pili khurujul manii, kutokwa na manii. Anamaanisha kwamba ile ilaju, ile kuzamisha tu tayari kuna wajibu wa kuoga, ile kuzamisha tu, sawa. Hajazamisha yote, kazamisha kichwa tu, ndio aliposema pale ilajul hashafati fil farji, kwamba hata kiingia kichwa tu ndio tayari kishaingia hicho. Kuna kisa kimoja cha kijahili, binti mmoja alikuwa akirubuniwa na kijana kuhusiana na kufanya mapenzi. Sasa yule kijana ameposa, nyumba ile haina ceiling board, iko wazi. Kwa siku mambo ya majumbani haya, mtu akisheta barua ya posa na akitoa mahari ndio kama vile kashaoa, anaruhusiwa kuteta na mwenzie ndani. Kwa hiyo kaja, lakini mara nyingi haya anakuwa anafanywa na kina mama, kina baba si wengi wanawajua. Sasa siku hiyo baba amerudi, ameingia kimya kimya, ameingia chumbani kwake. Yule binti aliyoposwa yuko chumba chake naye, na yule kijana aliyoposa yuko kule, ni chumba cha pili. Kijana akawa anamlaghai laghai, tufanye kidogo tu leo, anamlaghai sawa, manake anamhamasisha akubali wafanye mapenzi. Yule binti anambia hapana, lakini hujanioa bado. Basi kamlaghai kafa wakati binti akakubali. Lakini kakubali vipi? Yule akamwambia naingiza kichwa tu. Sasa baba yuko huko anasikia hiyo, naingiza kichwa tu. Baba akabidi atulie makini kusikiliza, huyu nani? Anasikiliza mtoto wake atajibu nini. Mwisho mtoto akasema sawa, lakini kichwa tu, si ndio? Akasema yeye kichwa tu. Akaitikia baba chumba cha pili, wewe mwanangu, acha ujinga wewe, haina mabega hiyo. Manake si kichwa kitaingia nzima. Msishaelewa? Sasa sheria ikizungumzia masala ya kuoga janaba haizungumzia habari ya kichwa, si kichwa. Hiyo kichwa hicho kilichoingia tayari, maana yake akakoga janaba, ana wajibu wa kukoga tayari, janaba analo. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Mimi swali langu liko kwa kuongelea kwa wale ambao walikuwa wanaishi na viumbe kama mbwa, na kuna story tulipata kwenye mitandaoni katikati, wale walikuwa wanaishi na majini, si nyoka si nini, na wanasema wanaingiliwa nao, wale watakuwaje kuhusu hilo?
Katika masala ya kukoga janaba tumetaja kitu hapa, khurujul manii, kutokwa na manii kwa hali yoyote. Sasa anazungumzia kuhusiana na kuna story huwa zinatokea za watu kuishi na majini, sawa, kuishi na nyoka, sio kuishi na nini, vipi na hawa kuna mapenzi. Hapa tuna kipengele tumekisoma cha kuhusiana na kutokwa na manii kwa hali yoyote. Ushaelewa? Ikipatikana ile kutokwa na manii kwa hali yoyote, hapo wajibu wa kuoga janaba tayari upo. Lakini ama hilo sasa kwamba manake kuna sayansi siku hizi ya kuambiwa ukiota sijui unafanya mapenzi manake una jini mahaba. Sasa hayo mpaka tukayaulize kwa waliokuwa juu yetu. Kama mtu ameota anafanya mapenzi, ameamka aje akajihisi alifanya kweli, kaenda kwa mtaalamu kamwambia una jini wewe, au kaambiwa umeolewa na jini, vipi hii? Hiyo tutaulizia. Lakini ikipatikana ile ya kutokwa na manii, hata kama yuko usingizini katoka na manii, lazima akakoge, haijalishi ni sababu ni nini. Na
Mimi swali langu liko pale kwenye maji ya kufulia, kuchota maji kwenye kopo alafu nikatumia tena hiyo maji ya kuondoa uchafu bado nayo.
anasema swali lake ni kuhusiana na maji ya kutawadhia. Amechukua kopo, amechota maji akaliweka, kisha akachota maji kutoka kwenye kopo kwa mkono wake, ndio akajisafisha mikono, kisha akataka kuendelea kutawadha.
Yale maji yako salama. Usalama wa maji yale, yale ya mwanzo unayooshea mikono yako usichote wewe, yaani usiingize mkono kuyachota yale, yale ya mwanzo unayooshea mkono wako huko pembeni. Manake mtu akumiminie hivi uoshe, au mwenyewe ujimiminie uoshe, kisha baada hapo ndo unaweza sasa kuingiza mikono. Unajua hata huu sunna wa tulisema siku zile udhu ni mambo sita, si ndio? Lakini mambo sita yenyewe imeanzia kwenye nia, kuosha uso, mikono, kupaka maji kichwani, miguu na utaratibu ule, si ndivyo? Ule usunna wa kuosha viganja hivi, usunna ule asili yake ni watu kutawadha katika vyombo, sio mabomba. Manake sunna kuosha viganja vyako huku, kisha sasa ndio uanze. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo maji yale ukiangiza mkono kwa mara ya kwanza, maana ushaharibu, ila mara ya kwanza osha pembeni, alafu ndo uingize mle mkono. Na
Nafasi kwa mwanaume ambaye amefanyiwa je, aliyofanya operation kama.
ndio kujifungua huko. Nifasi anakoga mwanamke aliyojifungua. Je, aliyofanyiwa operation je, ndio kujifungua? Ndio maana ikataja wilada na nifasi. Nifasi ni kile kitendo cha kutokwa na damu kwa muda ule. Wilada ni kule kujifungua tu. Na
Mimi swali langu liko hivi, yani je, ni halali kumwingilia mwanamke akiwa mjamzito?
anauliza, ni halali kumwingilia mwanamke akiwa katika hali ya ujauzito? Hakuna uharamu ikiwa haina madhara kiafya. Wengine wakishabeba ujauzito ule wanakuwa katika zile bed rest, mnaambiwa, si ndio? Daktari kakwambia kwamba huyu kwa hali aliyokuwa nayo na ujauzito huu aliokuwa nao, huyu ukimwingilia huyu na mimba yenyewe utaiharibu, basi usimwingilie. Ndio maana ukaambiwa unaweza kuoa mpaka wake wangapi? Wanne. Na
Swali langu lingine liko hivi, kama huku kumeharamishwa mwanamke akiwa kwenye hedhi haruhusiwi kumwingilia. Sasa ikawaje huko akahalalishwa kumgharamia mumewe wakati akiwa kwenye hedhi, hususani kama kusali na vitu vingine?
vipi?
Huku imeharamishwa mwanamke akiwa kwenye hedhi kumwingilia, yaani usiruhusiwa. Sasa upande wa pili imeruhusiwa kumgharamia mumewe, hususani katika mwezi wa Ramadhani, yani kumpikia kila kitu. Hii hapa sijaelewa wala yani ilikuwaje?
Kumgharamia sielewi.
Yaani kama kumhudumia ni kama chakula, kupika chakula nini na vitu vingine, ingali yeye yupo kwenye hedhi.
Yaani manake mwezi wa Ramadhani huyu anapokuwa katika ada yake hafungi, si ndio?
Ndio. Ya.
Sasa vipi anampikia mumewe iftari, si ndio? Ndio swali lako hilo. Anauliza, ni haramu kumwingilia mwanamke akiwa yupo katika ada yake ya mwezi, lakini tukiingia katika mwezi wa Ramadhani, mwanamke huyu inakuwaje halali kumpikia mumewe futari akiwa katika hedhi, si ndio? Hedhi ni jambo linalohusiana na afya ya mwanamke katika maumbile yake, si ushaelewa? Na ndio maana hata tulipozungumzia huku masala ya mwanamke aliyekuwa katika ada yake ya mwezi, hautakiwi kustarehe naye maeneo fulani, ila baadhi ya maeneo unaweza kwamba kuanzia kitovu kwenda juu unaweza kustarehe naye, sawa. Lakini hapa katikati ambapo ndiko kunakotoka ile ada yake hautakiwi kucheza napo, si ndivyo? Maanake ni kwamba ile ni jambo la kiafya yake mwenyewe katika mzunguko ambao Mwenyezi Mungu ameuweka. Hata ukisoma hedhi nini, hedhi ni damu inayomtoka mwanamke kwa ajili ya usahihi wa afya yake, uzima wa afya yake. Maanake mwanamke akiwa mzima anapata ada, akiwa si mzima hapati ada. Kwa hiyo hakuna mahusiano ya hukumu ya kuwa katika hedhi na kuto kufanya shughuli nyingine, sio tu kupika. Wiki ya jana paliulizwa hata masala ya kufua hapa, si ndio? Kwamba mwanamke yupo katika hedhi au ana janaba, anaweza kunifulia nguo zangu ambazo nazitumia katika ibada?
Kaambiwa kwamba anaweza kufanya, havihusiani wala hakuna pingamizi lolote katika maeneo hayo. Sawa sawa. La mwisho hilo,
Mwanamke kuoga janaba vipi na nywele zake zote zipate maji, sio?
mwanamke
Mwanamke kuoga janaba, nywele zake lazima zipate maji au
lazima asipate maji. Mwanamke akioga janaba mwili wake wote upate maji mpaka nywele. Tena tutakuja kuona naambiwa mpaka kama alisuka pia anatakiwa afanyeje? Afumue. Josho la lazima, manake mwili wote, nywele mpaka utosi. Sawa? Tupate la mwisho tuswali. Alaykum salam. Huyu katangulia.
Nauliza kwamba ukishakoga janaba lakini mtu hajajigusa ule ule udhu ambao mtu umejitoa janaba unaweza kwenda kusali moja kwa moja.
Umekoga wapi nyama hiyo?
Mtoni.
Huyu anaulizia, nitangulizie neno katika swali lake. Kuna sunna ya mtu kutawadha kabla ya kukoga janaba. Sawa? Sasa anauliza, maanake huyu mtu ametawadha, si ndivyo? Kisha akakoga janaba, na alipokoga ile janaba lake hakujigusa maeneo ya kutengua udhu wake. Sawa sawa. Je, akitoka pale anaweza kwenda kufanya ibada, si ndivyo? Udhu anaotawadha mwanadamu anapokuwa na janaba kabla ya kulikoga janaba sio udhu wa ibada ule. Tulielewe hilo kwanza. Tuko pamoja, sio? Ni sunna kutawadha kabla hujakoga, lakini ule udhu sio wa ibada, ni udhu wa heshima. Asili ya mwanadamu ni nini? Asili ya mwanadamu ni manii, si ndivyo? Kitendo kilichofanyika ni kitendo kinachoonesha asili ya upatikanaji mwanadamu. Ndio maana ukaambiwa udhu ule hauna nguvu ya mtu kuingia kusali, ni ile heshima na thamani ya mwanadamu, walaqad karramna bani adam. Lakini sio kwa maana udhu ule kutoka pale ndio ukasali ama ukafanya lolote. Ukishakoga ile janaba tawadha na upya ndio kwa ajili ya ibada. Lakini ule uliotawadha mwanzo ule ni wa heshima tu, ni sawasawa na katika vinavyotengua udhu ni khuruju shay'in min ahadi sabilaini, sawa, kutoka na kitu kati ya moja ya njia mbili, illa almanii, isipokuwa manii. Kwa nini manii yasitengue udhu? Pamoja na maelezo ya maumbile kuwa ni vitu viwili tofauti, lakini miongoni mwa sababu zake manii, maanake kinachotengua udhu ni uchafu. Manii sio uchafu. Ukisema manii uchafu, maanake si yote ni uchafu. Manii ni mwanadamu. Sasa ile heshima kwamba huyu ni mwanadamu na hiki ndio chanzo chake, ambaye unaweza sunna utawadhi kisha ndio ukoge, lakini haina maana kwamba ule udhu kutoka pale ndio unaweza kwenda kusalia. Ndio maana nikauliza wapi, kwa sababu kuna kukoga baharini. Baharini ukipiga mbizi ukikoga, ukinuia kukoga na kutawadha, ipo kauli inasema kwamba umepata vyote. Tutakuja kuvisoma kwa uwazi zaidi darasa ijayo inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina rahim bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.